Sasa naomba salamu zote tulizozipokea nisome moja tu, na hii inatoka kwa Mama Elfride Koloa, mama wa mkuu wa kanisa aliyemtangulia Baba Askofu Dr. Samson Mushemba. Mama amesema, na hapa na nukuu, nimepokea kwa huzuni kubwa taarifa za msiba wa Askofu Dr. Samson Mushemba aliyewahi kuwa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi na vile vile mkuu wa KKKT. Na sasa msikilize maneno haya. Hayati Baba Askofu Mushemba alijaliwa hekima na unyenyekevu katika maisha ya huduma takatifu. Hakujiinua wala kujimwambafai. Sasa huyo ni Mama Askofu Koloa. Hakujimwambafai, huyu mama Mswahili kweli kweli. Alikuwa baba mwenye upendo kwa wote. Sote tumshukuru Mungu Mwenyezi kwa maisha ya huduma ya Askofu Dr. Mushemba. Hakika mzee wetu, sisi wakati tunatumiana kadi za kualikana kwa sherehe za Pasaka, yeye alipokea kadi ya mbinguni moja kwa moja, na bila shaka yuko amesherekea siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kule mbinguni pamoja na wateule wote. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki tunakumbushwa hakika na kuadhimisha kiini hasa cha imani yetu na tumaini letu hilo tulilo nalo ndani ya Kristo. Ni kipindi lakini pia ambacho tunapambana na ugonjwa huu wa virusi vya korona, lakini tunatiana moyo kwamba kwa ajili ya huyu Yesu aliye mshindi wa kifo na mauti, Yesu aliyekufia msalabani, ndilo tumaini tulilo nalo. Hii ndiyo faraja yetu. Ndugu zangu wapendwa, dunia nzima ukiwa mfuasi wa Yesu inaweza ikakuacha, inaweza ikakukataa, lakini Mungu kamwe hamwachi mtumishi na mfuasi wake. Hakumwacha baba. Na ninyi watoto mtazame katika maisha hayo, mjue kwamba kama baba alivyokuwa na Mungu alivyokuwa na baba yenu, atakuwa pamoja nanyi, na hakika kiendelea kumtazama hatawaacha. Baba Askofu, kesho mshahara, mjue hivyo kama dayosisi, Mungu hatawaacha. Mungu akimheshimu mtumishi wake, mtumishi huyu hahitaji hata kutumia maneno mengi na hata kujisifu ili watu wamheshimu. Baba Mushemba, unajua hata kama angekuwa miongoni mwa maaskofu, huwezi kujua kwamba yeye ndiye mkuu wa kanisa.
Kristo. Naomba niseme machache. Siku hii ya leo mimi nilipata habari kwa masikitiko makubwa nikiwa katika Juma Kuu parokiani Muungano. Mushemba nilimfahamu na ilinigusa moyo. Hivyo ninachukua fursa hii kuwapa pole walioguswa kama mimi na wengine kuliko mimi kwa kile kilichotokea, hata kama hatuamini na ndio kweli kwamba ametuacha. Ndugu zangu, tunakumbuka sana sisi kama Kanisa Katoliki jinsi alivyoshiriki katika uinjilishaji ndani ya kanisa lake na jimbo lake, lakini hasa kwa kuhimiza umoja katika kanisa la Tanzania.
Kwa wengine tumenufaika kwa msukumo huo bila hata kufahamu kazi aliyofanya baba yetu. Lakini kipekee kabisa katika historia iliyosomwa hapa na Baba Askofu Kesho Mshahara aliweka jambo moja bayana kwa Mheshimiwa Baba Samson Mushemba alikuwa anafarijika sana na kupata furaha kubwa pale kupeleka vijana kwenda katika masomo ya utumishi wa Mungu.
Alipata furaha kubwa yeye kuliko wale walioteuliwa kwenda kwenye masomo. Tafsiri yangu ni kwamba wako maaskofu hapa, sina hakika na baba askofu kesho mshahara. Nafikiri kuna maaskofu ndani ya kanisa Sera ambao wamepita kwenye mikono au wamelelewa au mbegu yake ilipandwa na Baba Samson Mushemba. Naamini wako wachungaji wengi wamepita katika mikono hiyo, au mbegu ya uchungaji wao na utumishi wao leo ilitokana na mbegu iliyopandwa na Baba Samson Mushemba. Katika utumishi huu tutakubaliana wote kwamba hatufanyi kazi kwa ajili ya kanisa, tunafanya kazi kwa ajili ya jamii ya Watanzania. Wote tunawatumikia Watanzania. Uongozi tunaotoa Baba Askofu ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo mbegu hii aliyoipanda yatuneemesha, yatunufaisha wote kama Wanakagera, kama Watanzania na dunia nzima.
Wapendwa watu wote, poleni sana. Mimi niko hapa kwa niaba ya Dan Mission. Ninaitwa NEU Tatabaro na nimetumwa wa Dan Mission kutoka 2008 mpaka 2014. Najua watu wengi kutoka Dan Mission wangependa kuwa hapa leo, lakini bahati mbaya hawepo. Na binafsi na familia yangu tunaleta pole sana. Sasa nimepata barua kutoka Dan Mission na hao wameandika kwa Kiingereza. Dear friends, in Dan Mission we are very sorry to hear about the loss of Bishop Dr. Samson Mushemba. We bring our heartfelt condolences. Bishop Mushemba is remembered as a wise, humble, caring, loving, and unselfish man. A wise man who was listening to others, a man of God. All missionaries who have been working in the diocese, as well as co-workers from the DMS and Dan Mission Office, have always been happy working with Bishop Mushemba. He has always been caring for the missionaries in spiritual and practical ways. He made sure that there were retreats for the missionaries where they came together, reflecting on the gospel and learning about the culture and church life in Buhaya.
Amani na rehema za Mungu zitawale. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa shekhe wa mkoa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, samahani, wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Bukoba, I mean Kagera, pamoja na wilaya ya Bukoba Manispaa ambaye mwakilishi wake ni mimi, nimemwakilisha shekhe wa mkoa. Bahati mbaya alikuwa safarini, lakini akanituma nimwakilishe, pamoja na mimi pia kuwakilisha wanamkoa wote pamoja na wa manispaa wote kwa ujumla. Tumepokea habari hii kwa masikitiko makubwa sana, lakini hatuna jinsi ya kufanya isipokuwa haya yote ni mapenzi ya Mola, na Mola wetu ambaye alituumba tukiwa tuna mwanzo, na bila shaka lazima tuwe na mwisho.